Heka za usajili, kila mmoja akiwa anaendelea kujiimarisha vizuri kabisa kuweka kikosi chake sawa kwa ajili ya msimu ujao. Huko Young Africans mambo yameendelea kuwa moto kweli kweli, na kwa siku ya jana wamemtambulisha golikipa raia wa Mali, taarifa za chini zikisema ndiye anaenda kuwa mrithi wa Farouk Shikalo. Ehe, hizo za chini za ndani sasa zina ukweli kwa kiasi gani?
Hizo za chini hizo.
Mambo ndivyo yako hivyo au sivyo? Tutapata nafasi ya kusikia, lakini moja kwa moja tuungane na Antonio Nugaz. Huyu ni afisa mhamasishaji wa Young Africans.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo tunaendelea kuimarisha kikosi, namna ambavyo Yusuf Mkule wa 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam tunaendelea kujenga Yanga Afrika ya sasa na ya baadaye. Rasmi Djigui DIARRA ni manjano na kijani rasmi, na atakuwepo na sisi kuanzia msimu huu na msimu ujao insha Allah. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri na fanaka tupate tunachokitaka, na hii ni katika kuistabilize Yanga kuanzia nafasi ya golikipa mpaka nafasi zote, kana kwamba Mayele Fiston tayari, kama unavyojua fundi wa kuwajaza tayari na wengi wengineo, nikiwataka wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans kujaza bando wiki inayoanza kesho. Ni weka tuweke Yusuf Mkule, wajaze bando la wiki,
Kwa hiyo ni weka tuweke, ukimaanisha kwamba mnaendelea kumwaga mvua ama inamaanisha nini Antonio Nugaz?
ni weka tuweke.
Kwa hiyo hii tuishike kwamba ni weka tuweke kuanzia Jumatatu hii.
Hiyo hiyo, weka tuweke. Yaani kama ambavyo tumeanza leo na introduction bomba nzuri video centric chini ya creative department ya Young Africans ambayo iko chini ya Lauma, chini ya Anderson My Shots, chini ya kijana TJ Tonias Jakanyango, chini ya Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara nzima ya habari, na mimi mwenyewe Antonio Nugaz. Nachotaka kukwambia, waambie mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans waweke bando.
AUCHO na Juma Shabani naambiwa tayari wako mjini, kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Jumatatu hii lazima watambulishwe na wananchi.
Waambie mashabiki na wapenzi na wanachama waweke bando.
Wakati wanaweka bando, vipi kuhusiana na wachezaji ambao wanaondoka? Bado limeendelea kubaki kwamba ni kitendawili, Antonio?
Hakuna kitendawili. Timu nzima kiongozwa na Dr. Mshindo Mbete Msola na ile kamati ya usajili chini ya Engineer Hersi Mazingi za Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji pale kwenye brandi chapa GSM, na ndugu yangu Paroko kutoka kule jijini Dodoma, wanaendelea na kazi nzito ya upembuzi yakinifu chini ya mkuu wetu ambaye sisi ni mtendaji mkuu ama kaimu katibu mkuu Haji Mfikiro na Simon Patrick. Waambie wanachama, wapenzi na mashabiki waweke bando.
Utambulisho wa DIARRA maana yake ni kwamba mlinda mlango Farouk Shikalo hana chake tena Jangwani.
Sasa hayo yatakuja kusemwa pale wasaa utakapokuwa umefika, lakini DIARRA tumemsajili. Hayo mengine yaache kama yalivyo. Kikubwa tu ni kuendelea kutoa shukrani kwa wadhamini wetu wakuu SportPesa, Chapa GSM, Anta Sport, Taifa Gesi na ninyi Wasafi FM.
Na safari yako ya kule Rwanda ilikuwa ya mafanikio?
Safari yangu ya Bujumbura, Mungu kaitie baraka, nuru fauka nuru, nayo pia itasema ndani ya wiki ijayo, waweke bando. Na pia tukumbuke kwamba sehemu ambayo 97.3 Mbeya inasikika Wasafi FM ni kongole kwako Yusuf Mkule kwenye mahakama ya michezo. Tuendelee kuwa pamoja sisi Yanga Afrika, daima mbele, nyuma mwiko.
Wape salamu.
Wa akhiri salamu, waambie waweke bando.
Weka bando.
Umeshaweka? Uko vizuri? Wiki ndo kwanza inaanza.
Mjini saizi wanakwambia hapa ni bora ukose hela ya chakula lakini sio ya bando.
Kabisa.
Tumefikia hapo. Bwana, sio mchezo. Tumesikia kuhusiana na Djigui DIARRA mwenye umri wa miaka 26 bwana. Tukirejea hapa nitakuja kukupa wanasemaje?
Wasifu.
Wasifu wake.
Wasifu wake.
Kiingereza wanaita CV.
CV, tutakuja kupata wasifu wake alafu tutapitia pitia hapo kupata tathmini kuhusiana na yeye, lakini eneo lile la golikipa kwa sababu umeshasikia hapo huenda wakapishana na mtu, sio?
Na Legendari pia hapa alikuwa anasema ni goalkeeper nambari 1 kabisa wa timu ya taifa ya Mali.
Farouk Shikalo ndo akiwa anatajwa hapo.
Yeah, ndio.
Golikipa wa timu ya taifa. Sasa golikipa huyu bwana, kwa wasifu wake, kwa kile ambacho ameshakifanya kuanzia katika ligi kuu ya Mali, Mwaka 2013, 2014, 2015, 2016 na 2021 alikuwa katika kikosi ambacho kimetwaa ligi kuu. Umeona bwana? Umenisoma?
Okay. Stade Malien.
Amecheza katika ligi kuu ya Mali kwa miaka hiyo. Lakini katika mataji ana kombe la FA kwa 2013, 2015 na 2021. Lakini kuna lile kombe la Mali ametoa 2014 na 2015. Hiyo ni kwa level ama ngazi ya klabu. Lakini ukienda kwa ngazi ya timu ya taifa, alikuwa katika kikosi cha Mali ambacho kilicheza fainali ya CHAN 2016, 2020. Lakini alikuwa katika kikosi ambacho kilimaliza nafasi ya tatu kwenye FIFA Under 20 ya mwaka 2015. Umeona bwana? Hii ni kombe la dunia la FIFA.
La FIFA.
Yes, lakini ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Mali mwaka 2015 na 2020. Umeelewana bwana?
Mchezaji bora wa ligi kuu afu golikipa.
Ndio. Mara mbili, 2015 na 2020. CV inajitosheleza.
Anajitosheleza.
Kazi huwa inakuja uwanjani sasa pale unapobadilisha mazingira hasa.
Sure.
Nafahamu ametoka taifa moja kuelekea lingine. Bado tupo Afrika, sio?
Na bado tuko Afrika.
Amekuja nchi nzuri kuliko kwao.
Amekuja?
Nchi nzuri kuliko kwao. Bamako kumechoka. Mali eh?
Kwa upande wa mashabiki, miundombinu au nini Edo?
Miundombinu.
Ah, okay.
Miongoni mwa nchi za West Africa ambazo ni maskini, Mali mojawapo.
Sasa ukipita Mali pale, hata ukipita kwa juu Kamerun unaona. Unajiuliza nimefika au bado?
Anakuja kuwa goalkeeper nambari 1 wa Yanga. Nadhani no doubt kwa CV, na vile vile tulikuwa tunazungumza hapa mara nyingi sana, huwezi ukawa na timu kubwa ambayo magolikipa wanapishana kila weekend kama Metacha na Farouk Shikalo.
Bila shaka.
Hopeful atatimiza kile ambacho wanayanga wanatarajia kutoka kwake, lakini zaidi asimike kwamba yeye ni golikipa wa kimataifa na ni golikipa nambari 1 wa Dar es Salaam. Nadhani ni mchezaji ambaye anachezea timu ya taifa yenye afya zaidi miongoni mwa hawa wachezaji wetu wa hapa, kwa sababu of course Chama anacheza Zambia, wengine wanakuja hapa labda wakina Wawa wapi, lakini hawachezi hizo timu za taifa. Wengine wanatoka Ghana hawachezi hizo timu za taifa. Wanaocheza timu zao za taifa labda ni Wakongo au wakina Mokoko na wengine, lakini yeye anatoka West kule. Nilikuwa naangalia majina ambayo anacheza nao national team, yanatisha kweli kweli. Si unajua Mali wakina Besuma, Bisuma sijui nani.
Yeah.
Kwa hiyo ana CV kubwa na ana experience akina Ludi Ala, Dieng yule Walhal na wengine wote.
Arudi Dieng.
Na matumaini kwamba kama atatimiza kile ambacho wanayanga wanakitaka, basi atachezea Yanga kwa muda mrefu na atakuwa nambari 1 wa uhakika week and week out, na watakuwa wamesolve tatizo kubwa sana. Nilikuwa nasema hapa last week, kila timu kubwa ina golikipa nambari 1 ambaye ni hodari, si yule wa kubahatisha wiki hii huyu, wiki hii yule, na inawezekana huu ukawa ni mwisho wa Shikalo katika jezi ya Yanga.
Kuna nafasi ndogo sana ya pengine Yanga kubaki na magolikipa hawa wanaofanya idadi ya kuwa na magolikipa wanne. Ramadhan Kabwili, Metacha Mnata, Farouk Shikalo na sasa ameongezeka DIARRA. Lazima kuna mtu atampisha hapa. Ama una uwezekano wa kubaki.
Na Yanga wanasaka golikipa Burundi
Bado kuna golikipa mwingine anatafutwa.
Igonoa.
ambaye ni Mtanzania.
Yeah.
Okay.
Unajua size ya klabu ya Yanga, kuna wachezaji ambao wanatakiwa watosheleze. Yanga wanaenda kucheza klabu bingwa, na hata kama isingekuwa klabu bingwa, Yanga sasa hivi hawatakiwi tena kubeba abiria. Yanatakiwa wawe na wachezaji ambao wanashindana katika kila namba. Katika kila namba angalau wasipungue wachezaji wawili ambao wanashindana kwa ajili ya nafasi moja. Hapo ndo naenda kupata ubora wa timu, na hapo ndo napoenda kushindana vizuri kwa miguu yote miwili. Kuhusu Kabwili, anisamee kwa kusema hivi, nafikiri hajatosheleza daraja ambalo la Yanga inavyohitajika. Yaani hata ukiangalia magolikipa ambao wamewahi kupita Yanga, nafikiri Kabwili bado yuko nyuma sana, mbali. Na hata akipewa nafasi 1, 2, 3, 4, hawezi kukwambia labda huyu baada ya mwaka mmoja au miwili ataweza kunipa hiki na hiki. Inawezekana baada ya miaka mitatu akawa top goalkeeper. Lakini je, Yanga wanaweza wakamsubiri mpaka kipindi hiko? Hapana, Yanga wanahitaji kucompete sasa hivi. Wameshakwenda misimu minne mfululizo bila taji. Kwa klabu ya size ya Yanga unacceptable, yani haiwezi kukubalika kwa hali yoyote.
Ni lazima warudi kucompete, na kucompete unahitaji wachezaji ambao unajua hawa wanatosheleza kucheza sehemu yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa usajili wa Diarra ni sehemu mojawapo.